Lakini nimefurahi sana sana kuwaona, na mjue tu kwamba siku zote nakumbuka, naweza nisipate fursa ya kupita kila wakati, lakini mfahamu moyo wangu uko pamoja nanyi. Nashukuru sana kufika nyumbani mwa Bwana. Lakini nafahamu mimi leo kule kanisani kwetu Mabibo, kwa Askofu Masawe, leo ndo sikukuu ya kina mama. Kwa hiyo na mimi nimevaa hapa ndo sikukuu yetu. Kwa hiyo kule kwa Masawe kunafanana hivi leo, lakini hapa nimesikia mkitangaza kwamba kuna mazoezi, kwa hiyo naamini ni Jumapili ijayo ambayo naweza nisipate fursa ya kushiriki. Niwatakie kina mama sikukuu njema na maandalizi mema, na Mungu awabariki sana. Sasa sisi kule kwetu vitenge vyetu vinasema, wengine wanaweza kuwa wamesoma kutokea mbali. Vinasema ondoka uangaze. Sijui kama ni wanawake wote mnasema hivi ama ni sisi kule, lakini naamini kwamba tuko pamoja katika jambo hili. Baba Askofu, kwa sababu naweza nisipate fursa ya kushiriki kwenye hiyo sikukuu ya kina mama, mimi nitaacha mchango wangu kwa ajili ya sikukuu ya kina mama. Amen. Lakini pia nakumbuka kulikuwa na kwaya ambayo ilikuwa izindue, sina hakika kama wameshazindua ama hawajazindua. Lakini basi ninunue kabisa CD yangu mimi leo ili niache mchango wangu. Lakini kwa sababu kwaya sasa hapa nimeziona mbili, sina hakika ni ipi inayozindua mkanda. Ah, ile yenye wahenga. Sawa Baba Askofu, basi mimi nitanunua CD yangu kabisa. Kama haijatoka basi wakati itakapotoka nitaomba niletewe. Nitanunua hiyo CD kwa shilingi milioni 1. Amina. Sasa ile kwaya nyingine imeimba hapa, lakini wao hawajasema kama wana CD. Nadhani sawa. Basi kwa sababu taarifa zao zilikuja mapema, nifanye upendeleo kwao. Hiyo CD nyingine nitanunua 500,000.